Katika mfululizo wa makala zetu ambazo kila siku nimekuwa nikikusimulia, kuna muda unafurahi sana, lakini kuna muda unabaki na maswali mengi sana kwamba je, ni kweli haya mambo yapo duniani? Lakini pia unabaki ukistaajabu sana kwa sababu dunia ni duara, basi unabaki ukiamini na dunia ama kweli ina mambo mengi. Karibu sana. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tunasema karibu sana. Hii inaitwa BONGOSTAR. Ungana nasi kwa kutizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza sehemu hiyo kisha bonyeza alama ya kengele ili kesho na kesho kutwa uweze kutizama video zetu na uwe mtu wa kwanza kupata makala yoyote ile ambayo ni nzuri, yenye kusisimua na ambayo itakufungulia mengi usiyoyafahamu. Karibu sana. Leo wacha tufungue kurasa, tulifahamu eneo hili na sehemu hii ambayo inafahamika kama Dead Sea. Ndiyo, unaotizama hili ni ziwa wala sio bahari. Japo ukitizama unaweza kuhisi kama ni bahari, lakini kiuhalisia hili ni ziwa ambalo linapatikana katika nchi ya Jordan, Palestina pamoja na nchi ya Israel. Ziwa hili lina eneo la kilomita square 605 ambapo urefu wake ni kilomita 50 na upana wake ni kilomita 15. Hata hivyo, ziwa hili unaweza pia kuliita bahari chumvi, yani wazungu wao wanaita Salt Sea, ambapo ziwa hili linapatikana ndani ya bonde la mto Jordan ambalo ni sehemu ya bonde la Ufa lililoweza kupita Afrika ya Mashariki. Urefu kwenda chini unafika hadi mita 431, ambayo hiyo ni kutoka juu ya usawa wa bahari mpaka chini ya ardhi. Sasa moja kati ya maswali ambayo binadamu wengi wamekuwa wakijiuliza bila kupata majibu, kwa nini ziwa hilo limeweza kuitwa Dead Sea? Ambapo watafiti mbalimbali wameita Dead Sea kwa sababu maji ya bahari hiyo chumvi yake ni ya juu sana, ambayo inaweza ikazuia viumbe hai kuweza kuishi ndani ya maji hayo kama vile samaki na hata mimea mingine ambayo inaweza kuhimili kuweza kuishi ndani ya maji, maji ya chumvi, maji ya kawaida kama vile magugu maji na mimea mingine mingi sana ambayo ina uwezo wa kuishi ndani ya maji. Sasa hata hivyo, ndani ya maji hayo hata binadamu hawezi kuishi pia, wala kuzama ndani ya maji hayo binadamu hawezi kuzama. Na hiyo ni moja kati ya kitu cha kipekee ambacho kimewashangaza watu wengi duniani. Wanasayansi wanasema ni kutokana na uzito wa maji hayo kuwa na chumvi nyingi sana na kuweza kupelekea kuwa ni mazito ya kiasi kikubwa sana hadi binadamu akiingia hawezi akazama ndani ya maji hayo. Ambapo watu ambao wanaenda kuogelea katika maeneo hayo wanaenda na magazeti, vitabu na makala mbalimbali kwa ajili ya kusoma huku wakiwa wanaogelea. Kama ambavyo unaweza kutizama pichani, huyu yupo ndani ya maji wala hajakaa katika kitu chochote kile, ameakalia maji tu, anaweza akaendelea kusoma. Sasa kuna maajabu mengi sana yanapatikana katika Dead Sea ama ziwa hili linalofahamika kama Dead Sea. Moja ni Round Island, na hii ni moja ya maajabu mama ya ziwa hilo, kuweza kujitengeneza visiwa vya chumvi katika ziwa hilo ambavyo huwa ni vingi vingi sana. Na hii ni ambapo maji yakitulia, visiwa hivyo huwa na muonekano mzuri sana, hasa wakati wa jua linapoweza kuchomoza. Muonekano kama ambao unaweza ukautizama ni muonekano mzuri sana ambao watalii wengi inawavutia kuweza kuenda huko hata kulitizama. Lakini maajabu mengine ni the balloon. Maji hayo pia huamua kujitengeneza balloon zisizo za kawaida na kufanya kuwe na muonekano mzuri wa ziwa hilo. Hata hivyo, unapokwenda kwenye baloni hizo unashauriwa kuvaa viatu, sababu chumvi iliyo maeneo hayo ni kali pia na huenda ika-affect miguu yako. Lakini katika sehemu nyingine ni Salt Pathway. Ziwa hilo muda mwingine huweza kujitengenezea njia ambayo itakuongoza kuingia ndani ya maji hayo mpaka utakapotaka, na muda mwingine njia hiyo huenda ikafika mpaka urefu wa mita 20 kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Mfano mzuri ni picha hiyo ambayo unaweza ukaitazama. Lakini kitu kingine ni Salt Beach. Muda mwingine hutengeneza pwani ya chumvi kama ambavyo inaweza kuonekana. Inakuwa ni sehemu nzuri yenye kuvutia ambayo inakuwa pembezoni mwa ziwa hilo na kufanya kuwa na pwani nzuri sana na yenye kuvutia kwa watu Ila unashauriwa kutokulala katika pwani hiyo kutokana na chumvi hiyo kuwa ni kali sana, ambayo inaweza ikakuletea hata matatizo katika mwili wako. Ambapo hata hivyo watalii wengi hufika katika ziwa hilo na kuweza kuogelea huku wakifurahia uwepo wao katika maji hayo. Lakini hata hivyo watu wanapoogelea huingia ndani ya maji na kujifunika na tope zito, ambapo tope hilo wakiweza kujifunika ndipo hutoka na kulala chini ili kuweza kuotea jua. Na hii yote ili kuweza kuwasaidia kutopokea asidi na baadhi ya madini mengine yaliyopo kwenye udongo wa maji hayo, ambayo yanaweza yakawa affect ama yakapelekea kuweza kudhurika. Pia hii deep sea ndiyo sehemu ya maji yenye kina kidogo katika uso wa dunia. Maji yaliyopo kwenye deep sea pia yana ujazo wa kilogramu 1.24 ambayo inakuwa katika mfumo wa lita, ambayo itakufanya kuelea katika maji hayo muda wote na usiweze kuzama. Ndiyo, siwezi kuweka kila kitu kuhusiana na hii Dead Sea. Na hii ndiyo Dead Sea, na hizo ni baadhi ya sifa na maajabu ya ziwa hilo, ziwa la kipekee, ziwa ambalo inawezekana haujawahi hata kuweza kulitizama. Hizo ni baadhi tu ya sifa ambazo zinapatikana katika ziwa hilo. Pia ni kivutio kizuri sana cha utalii katika nchi ambazo zimeweza kulizunguka ziwa hilo. Karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu nzuri kila siku ambazo inawezekana zitakupa nafasi nzuri ya kuweza kufahamu mambo mengi duniani, cha msingi ni wewe kuungana nasi kila siku kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa. Hii ni Bongo Star.